Hivi Jofu, unataka nini? Nimesema sikutaki sasa hivi. Naomba uende kwa mke wako.
Nimekuja kukuambia kuwa naacha kazi.
Kwa hiyo mimi nakukera sana mpaka unaacha kazi au?
Hapana. Siachi kazi kwa sababu yako. Unajua nikiendelea kufanya kazi hapa, kila wakati mke wangu atakapotuona pamoja lazima ataelewa vibaya kama jana. Na mimi sitaki kumpatia sababu ya kunitilia mashaka tena. Siwezi kukukwepa kwa sababu wewe ni bosi wangu. Kwa hiyo nitake nisitake lazima tutaongea tu. Ndio maana nimeamua kuacha kazi ili mke wangu apate amani na aweze kuniamini tena.
Sasa Jofu, kwa nini uje ofisini kwangu? Si ungeenda ofisini kwa Maya?
Mimi niliona ni bora nije kwako.
Oh. Ili kunionyeshea ni namna gani nilikuwa mjinga kukupenda na kukuamini mwanaume kama wewe. Sio?
We Mariam, umemwona Pepi?
Nimemwona nje. Ila atakuwa ameondoka.
Unamaanisha nini kusema kama ameondoka?
Kaomba ruksa. Nadhani atakuwa ameondoka.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Tayari nimeshakamilisha.
Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the
Imekamilika vizuri sana. Kazi nzuri sana Nene.
Asante, nitapata bonus.
Tusubiri malipo ya Mr. Katunzi. Then bonus yako itafikirika.
Nilikuwa na wasiwasi sana juu yako.
Wasiwasi ya nini?
Madam Nice anaonekana kukasirika sana. Unadhani utakuwa sawa?
Madam Nice, naheshimu sana kilichotokea kati yetu, siwezi kuongea uongo. Nilikuwa najisikia fahari sana kwa mwanamke msomi kama wewe kunitaka mwanaume kama mimi.
Kwa hiyo umejisikia fahari kutembea na mwanamke kama mimi msomi, si ndio? Kwa wewe sasa ukaamua kutumia ushababi wako kwangu, si ndio?
Mimi sio mtu wa kukataa wito. Lakini nilikuja kugundua kuwa hujawahi kunipenda. Ulikuwa mpweke na ukaamua kunitumia mimi kumaliza upweke wako.
Jofu, huna haki ya kuelezea hisia zangu.
Ni kweli Madam Nice, na unalijua hilo. Namna ulivyokuwa unanifanyia na namna ulivyokuwa unanifanya nikufanyie, ni wazi kuwa hivyo vitu ulikuwa unataka kuvipata kwa mtu mwingine, na kwa kuwa ulivikosa ukaamua kunitumia mimi.
Sikuwa na maamuzi kwa lolote lile. Ulikuwa unaniamulia kila kitu.
Nilikupenda sana Jofu. Nilikupenda vibaya mno. Na wewe nadhani unalijua hilo.
Nice. Naweza nikawa sijui kusoma, lakini picha naiona. Unapopendwa na unapotumiwa unajua tu. Na wewe ulikuwa unanitumia mimi kumaliza haja zako za kihisia.
Hello, Happy. Uko wapi?
Nimeondoka, nimepata dharura.
Sawa, unarudi saa ngapi?
Baada ya wiki 2, Mungu akipenda.
Baada ya wiki 2 na bado tena Mungu akipenda. Sasa kwa nini usingeondoka baada ya kunipa umbea lakini Happy, eh? Sasa mimi nitafanya nini eti? Au nani ambaye atanipa feedback? Nani ambaye atanipa preview aliyotokea lakini mbona nifanyie hivi lakini Happy?
Ana, nina jambo muhimu sana kuliko huo umbea wako.
Ah, basi sawa. Kwa nini umeshindwa kuniaga na umeondoka kimya kimya eh? Kwa nini lakini?
Nitakupigia baadaye.
Halo. Amekata. Sasa mimi nitafanya nini? Nani ambaye atanipa feedback iliyotokea lakini? Mbona nifanyie makusudi huyu? Au anajua kwa sababu namhitaji sana. Kuna kitu nataka nikuulize mara moja eh?
Nice hawezi kufanya chochote kile kwangu. Yule ni mbwa kibogoyo tu kwangu. Hii ni kazi Neli, na anajua kuna ushindani. Akaamua kuacha nafasi wazi, mimi nikaamua kuichukua. So, sio ni kosa lolote ile.
Lakini sijapenda kukaa katikati ya migogoro yenu ya madaraka.
Neli, kuwa na mimi inakufanya kuwa kwenye huu mgogoro. Au tuseme kufanya kazi hapa inakufanya uwe kwenye mgogoro huu. Itafika wakati itabidi uchague ni upande gani unakupatia wewe manufaa, na kuchagua kwa faida yako, lakini
Lakini mbona kampuni ni moja na sioni haja hayo yote?
na unaelewa wapi migogoro ilipo. Nisipokaza buti, Nice atanirudisha chini, na ndio maana nafanya kazi mchana na usiku ili nibaki kuwa top.
Sasa mimi nisimame wapi?
Inabidi uchague mwenyewe Neli sehemu ya kusimama, ingawa nitafurahi zaidi ukisimama na mimi. Iko vizuri kama alivyokuambia Mr. Katunzi. Fanya mpango utume ofisini kwake.
Sawa.
Jofu, wewe ndio ulinitumia mimi. Ulinitumia mimi kimwili mpaka kifikra. Ulinitumia Jofu. Ulinitumia na kunidanganya na kumleta mwanamke wako hapa ofisini. Na ukanidanganya kuwa yule ni dada yako.
Sijui hata kwa nini tunazungumza haya yote wakati kila kitu kimeshakwisha.
Kimekwisha. Unataka kuniambia kwamba mimi nifunike kila kitu, yani kama hakuna kitu ambacho kimetokea?
Itakuwa vizuri kama tutafanya hivyo.
Sawa Jofu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Kwa hiyo unaweza kwenda.
Kwa kuwa nimesha kusikiliza, nitaongea Madam Maya kuhusu hilo swala lako la kuacha kazi. Lakini tunakuomba Jofu, utupatie muda ili tukutafutie mbadala wako. After hapo uondoke.
Sawa.
Siamini kama nimejizarisha. Siamini kama nimejizarisha kwa yule mpumbavu mjinga ambaye ameharibu maisha yangu.
Neli, kuwa na mimi inakufanya kuwa kwenye huu mgogoro, au tuseme kufanya kazi hapa inakufanya uwe kwenye mgogoro huu. Itafika wakati itabidi uchague ni upande gani unakupatia wewe manufaa na kuchagua kwa faida yako. Lakini
Inavyoonekana Maya anapenda kazi yake zaidi kuliko mimi. Siku zote ataipa kazi yake kipaumbele na mimi nitabaki kuwa mwisho kwenye maamuzi yake. Nifanye nini?
Ulikuwa wapi muda wote huu? Na mbona ofisi yako umeiacha wazi? Sina kuuliza wewe. Nilitaka kujizima data. Kumbe ulikuwa umeenda kukumbushia eh?
Ah, jamani, kuna nini ambacho kinaendelea?
Mke wangu, sio kama unavyofikiria.
Mke tena? Sio dada?
Oh, Ana, itakuwa mimi umekupita. Mariam ni mke wa Jofo.
Ni nini kinaendelea hapa?
Samahani madam. Nitaongea na mke wangu.
Kama ni matatizo ya nyumbani kwenu, naomba myamalize nyumbani kwenu, msiyalete ofisini kabisa. Tunahitaji kufanya kazi na sio kusuluhisha mahusiano yenu kila siku.
Samahani madam. Twende huko.
Sitaki mniache. Sasa mimi nawezaje kuondoka humu ndani? Na chanzo cha matatizo kipo humu humu ndani.
Nisikize Mariam. Mwanaume wako huyu hapa. Nenda naye popote pale unapotaka wewe. Unaweza kufanya naye chochote kile. Mimi sijali. Na kitu kingine Mariam, usije ukasema kwamba mimi ndo tatizo. Kwa sababu haya yote mimi ni mwanga wa uongo wa mwanaume wako mshenzi. Maya, tu tukaongee ili tumalize mustakabali wa matatizo yote.
Unajua mahusiano yako yanatuvuruga sana hapo ofisini Nice. Yaani watu tunaacha kufanya kazi tunasikiliza migogoro yako kweli?
Maya, nimekuja hapa tukae tuyaongee tuyamalize. Na sio kuongeongea tu. Unaongea nini sasa?
Usiongee na mimi namna hiyo Nice. Unajua nimevumilia sana matatizo yako. Na ndio maana sijatoa hizi habari kuzifikisha ngazi ya juu.
Kwa unataka kusemaje Maya, eh? Unataka paka nikupigie magoti na kukushukuru au? Sijaelewa, sijasikia madam.
Nisikilize. Naenda kumfukuza kazi yule awala wako. Siwezi kuendelea kuwa hapa ofisini nikiona mambo yanakuwa shagalabaga kwa sababu yako wewe. Nisikilize Nice. Mkipendana sana mkamalizane huko nje na sio hapa ofisini.
Wala hakuna haja. Tayari mwenyewe ameshaacha kazi. Na mimi baadaye nikupo tunataka tukae chini tuongee kuhusu hili swala, eh? Wewe unakuja sasa unapaniki nini? Eh? Unapaniki nini? Kama kitu kimetokea, kimetokea, eh? Hapa kilichobaki ni tukae tujue tunamtafuta vipi mfanyakazi mwingine.
Okay, good. Habi pia akapata dharura. Amesema hatakuwepo kama wiki mbili. Kwa hiyo itabidi tutafute secretary mpya. Si unajua pale hapawezi kuachwa bila mtu.
Sawa, nakuelewa vizuri Maya. Lakini kwenye upande wa marketing nahisi kuna upungufu kidogo. Kwa sababu si unajua Zua yupo. Kwa hapa inabidi pia kwenye huo upande tutafute mfanyakazi mwingine.
Kwa hiyo kuna upungufu wa watu watatu, si ndio hivyo?
Ndio.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa.
Niache.
Hakuna giza.
Nini maana kufanya fujo namna hii? Ha?
Umenilazimisha kufika hatua hii Jofu. Nimekuwa mvumilivu kwako, lakini huachi kuzunguka zunguka tu juu ya yule mwanamke. Mbona kwanza unavunusa nusa kama mbwa kasahau mfupa vile.
Mariam, angalia namna unavyoongea na mimi. Sawa? Najua kuwa nimekukosea, lakini hii sasa nazidi.
Nazidisha? Nazidisha baada ya kunisaliti na yule mwanamke wako na kunitambulisha mimi kama vile dada yako.
Na ndio maana naacha kazi kama unavyotaka. Sawa? Nilienda kule kumwambia kuwa naacha kazi. Na ndio maana mwana anatoka ofisini kwake.
Kwenda kuacha kazi ndio uchukue masaa. Kwa nini haujaenda kwenye ofisi ya Madam Maya ukaenda kwa Madam Nice? Naona ametaka kuagana kimwisho mwisho, si ndio? Aya, niambie. Mliagana kukumbatiana eh? Mkaagana nyie wapenda nao, si ndio?
Umepatwa na nini wewe?
Unaonekana kama umechanganyikiwa.
Nisipochanganyikiwa kwa ulichonifanyia, basi nitakuwa nunda.
Jamani, hii ofisi na mambo mengi. Yaani kuondoka kidogo tu mambo mengi yametokea kiasi hiki. Natamani kusambaza umbea, yaani, lakini sijui nianzie wapi na kwa nini. Maana kila mtu anajua kasoro mimi tu. Au nipige vuvuzela.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu.